Yaani ni kama Diamond, wewe why hutaki si tusaidiwe? Unasema wewe utamsaidia Mkubwa Fella na wakati sisi tunahitaji watu watusaidie. Okay, situation ilivyo Mkubwa Fella, of course mimi sina haja ya kutaja ugonjwa wa mtu sababu watataja familia.
Ah, sure. Wewe sio daktari.
Ila ni kwamba yes, ila ni kwamba inavyo ni ile alikuwa anaumwa kitu ambacho alikuwa anaumwa na Dangote. Ili unaona na hela nyingi. Ushaelewa? So Diamond alituma hela nyingi, I think alimtuma ndo Fumbwe, kapeleka kule kwa mama. Lakini sasa washarudi, wanahudhuria kliniki.
Hapo alikuwa sharudi Bongo.
Sorry. Lakini sasa yule mke akaja kuonekana yuko Dubai.
Okay.
Pap Dubai. Ndege akaiona, alafu unajua ukiwa unatoa hela unaiona, alafu ulikuwa unamjua mtu. Ushaelewa maisha yake. Yaani unaona kabisa hii hela hii.
Ni hela.
Hii hela haijaenda kwa mzee. Hii hela imeenda kufanya vitu Dubai. Okay. Akakausha. Kaendelea, Diamond tunahitaji nini nini, hela, anambia unahitaji dawa. Sawa, nanunulia dawa. Kwa Diamond baada ya kuiona ile akashtuka. Akasema inawezekana atoa hela zinafanya vitu vingine. Sasa mimi ukiwa unahitaji hela, I mean dawa, nanunulia dawa.
Sitoi hela.
Ikaenda yes, kawa anatoa dawa. Inawezekana kwa sababu mama ameenda alionja hela nini? Si unajua hela baba. Inawezekana mama kawa, huyu sasa mbona anaanza kutoa dawa badala ya hela? Kwa ndo akaanza kulalamika pale. Umeshaelewa? Then ndo vikoje kuonekana mambo ya vibao kata na nini na nini. Diamond akawa na demand kumchukua mkubwa ili yeye ndo amtibu, yani amhudumie. Kwamba akiwa anahudumia, yuko hapa, mimi dawa anapelekwa kliniki na vijana wengi wanampeleka kliniki, dawa nini anakaa hapa. Inavyoelekana yule mama aligoma.
Bana, what's good? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo ni siku adhimu kidogo, nimekutana na my brother from another mother, Armando, moja kati ya watu ambao ni icon ya Bongo 5.
Sawa sawa sawa. Sawa. Ah! Si kama wewe ulivyo icon ya Manara.
Hapana, of course, ni kitambo, nyie mpo kwenye game kitambo.
Yeah. Yeah.
Mi kipindi bado niko chuo, by the way pia nilikuwa nawaangalia nyinyi.
Yeah. Nakumbuka tulikutana pia. I remember.
Mimi niko chuo huko mwaka wa kwanza huko DSJ huko Ilala huko.
Yeah, tulikutana. Yeah, nakumbuka tulikutana tukaongea ongea baadhi ya vitu vyetu. Wewe unakumbuka wewe? Mimi unajua nakumbuka vizuri.
Nakumbuka
Ilikuwa Sinza, ilikuwa wapi ile?
nadhani mara kwanza tulikutana Sinza.
Ilikuwa Sinza, kuna duka fulani tulienda pale. Oh, tulisalimiana kabisa, wewe bro vipi? 1 2 3 4, lakini baadaye mtu mkubwa bwana.
Bana, inakuaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Bana, hongera.
Yeah.
Mimi ni mmoja kati ya shabiki wa kipindi chako cha Recap.
Yeah. What's up my brother? Yeah.
Ni moja kati ya kipindi ambacho kinafanya vizuri.
Yeah.
Na wewe ni moja kati ya tuseme new generation ambayo mnaitendea haki
Yeah. Yeah, shukran, shukran brother.
game ya Bongo Flava kwenye swala la uchambuzi wa kiburudani.
Yeah. Yeah, shukran my brother.
Idea ya Recap ilianzia wapi? Au na wewe ulikopi kama wanapokopi watu wengine kutoka mataifa ya nje?
Hapana, sikuwahi kukopi. Hata ukiangalia idea ilivyo ya Recap, ukifananisha labda hata na vipindi vingine, wewe mwenyewe utaniambia nilikopi wapi. Hakuna sehemu ambayo nafika. Mimi wakati naanzisha Recap, kuna mtu alikuja kuniambia unafanya kama alivyokuwa anafanya Salama Jabiri. Nikasema alikuwa anafanyaje? Nikaanza kufuatilia. Of course mimi wakati Salama anafanya vizuri, hiyo kipindi wanasema alikuwa anachambua si ngoma tano. Tena mtu alioniambia Suma Mnadhareti na Dudu Baya.
Okay.
Nakumbuka mpaka watu walioniambia Salama alikuwa anachambua ngoma. Mimi huwezi amini nilikuwa sina hata idea ya kutazama TV kwamba kumtazama Salama anachambua nyimbo. So mimi ikabidi nianze ngengechimbo, kwani alikuwa anafanyaje? Watu wakawa wananipa story, alikuwa anachambua ngoma tatu, anakuchana ngoma yako mbovu na nini na nini.
Okay.
Nikasema okay, lakini mimi
Hiyo by the way hata mimi sina experience nayo.
ya umeona hata mimi sikuwahi kushuhudia kabisa ile 100%. So mtu akiniambia Salama alikuwa anafanyaga hivi, Salama alikuwa anawachapa wasanii kama video ni mbovu. Umeshaelewa? Lakini mimi huwezi amini Recap ilikuwa sio kuwachapa kwa sababu ya video mbovu. Ilikuwa ni mimi point yangu ilikuwa ni kuzungumzia professionalism, umeshaelewa?
Lifestyle. Okay.
Professionalism, branding, umeshaelewa? Mimi nimebahatika kufanya kazi na wasanii wote hii list Tanzania. Unajua hicho. Diamond nifanya nao kazi kwa karibu, Alikiba nifanya kazi kwa karibu, Harmonize, Rayvanny, wote. So maana yake kuna vitu mimi nilikuwa naviona. Umeshaelewa? Kuna vitu nilikuwa naona mbona hivi haviendi sawa, alafu mimi nilikuwa na yani unajua ukimtazama msanii unavyomfikiria huku ulipo, then ukikutana naye ukikaa naye ukaanza kupiga story, ni vitu viwili tofauti bro.
Okay.
So kuna vitu mimi nilikuwa nahisi wasanii 1 2 3, lakini nilipokutana nao na kaa nao, msanii wa kwanza naona tofauti. Msanii wa pili tofauti.
Kwenye issue ya lifestyle hapo?
Lifestyle sio tu lifestyle, ninazungumzia professionalism na masuala ya branding.
Okay, sawa.
Yaani unaweza ukahisi bana Huyu jamaa na watu karibia watano, kila mtu ana sehemu yake, ana play part yake, lakini unakuja ukuta bila yeye kuzungumza hakuna chochote kinafanyika.
Okay. Sasa hapo nakuelewa.
So nikaona why, yani why una watu hawa, then hao watu kama urembo tu, yani ukija kwenye kamera unaambia huyu anafanya kazi fulani, anafanya kazi fulani, lakini ground wewe ndio una control kila kitu. So,
Sema hiyo unaosema msanii mmoja ndo anayo sana.
yes. Sasa kuna sehemu tulisafiri, hiyo ndio iliniboa zaidi. Ilitakiwa itoke hela, yani semesha tutambulisha fulani ni mtu wa finance, fulani mtu wa nini, fulani mtu wa nini. So itoke hela, kuna watu walikuwa kwanza ilikuwa wanataka kutoka hela kwenda kununua kitu. Then kuna watu wengine walikuwa wanakuja anataka taratibu kwenda kuchukua airport. Tulikuwa tuko nje ya Tanzania. Huwezi amini, yule msanii alikuwa kalala. Na wale watu walikuwa wanataka waje ilikuwa saa 1 asubuhi. Then yule msanii nini akawa anauliza utaratibu wake, anamkaka saa 6. Unaelewa? Asavuta picha watu wako airport saa 1. Then yeye anataka kuamka saa ngapi? Saa 6. Yaani yeye kuamka saa 6 anataka kutoa hela, atoe go ahead.
Kwamba watu wafuatwe.
Atafute magari ya wafuate wote airport. Hakuna mtu yote anatoa maamuzi brother. Sasa mimi nikamtatua wazi nikamwambia, si unaweza ukatumia hela yako bro, si atakurudishia. Ambia we umjui huyu.
Baadaye, yeah, sure.
So kuna vitu nilikuwa najifunza nikasema, bro, kwani kuna nini tulikuwa tunawakumbusha wasanii? Si vijana wenzetu bro. So wanatafuta maisha kama sisi. Kuna ubaya gani mimi nikienda nikawa nawakumbusha msanii hapa sio sawa, hapa sawa. Tufanye hivi. Na mimi nilikubali kuharibu watu warafiki na washikaji wote.
Sawa.
Yes.
Kuna interview juzi nimeiona. By the way, nadhani niliku WhatsApp.
Yeah.
Nikamwambia brother, hii kitu ni noma sana. Ulifanya mwaka gani interview yako na Chino? Ni mwaka huu, ni mwaka jana?
Ile ya Chino juzi? Ya mwaka ya Chino juzi tu.
Ni ya Chino.
Si ile tumekaa naye pale?
Ni
Yeah, nimeshaikumbuka ulinitumia yes.
2026.
Juzi. Yeah.
Sawa, kwangu mimi ni moja kati ya interview kali. Ni moja kati ya mahojiano mazuri kwa sababu nilivyoona baadhi ya teaser nilijaribu kufuatilia, nikaiangalia nikagundua ilikuwa na vitu ni moja kati ya interview kali kwa mwaka huu.
Yo. Yeah. Yeah.
Kitu kilichokuwa kinanipa shida nilikuwa najiuliza ile interview ni ya mwaka jana au ni ya mwaka huu? Kwa sababu ushasema ni ya mwaka huu.
Mwaka huu.
Nataka tuanzie hapa. Recap imekutengenezea baadhi ya maadui kidogo
Ja, hiyo sibishi bro.
wasanii.
Yeah.
Hata kuna baadhi pia wasanii nishakutana nao wanasema yule dogo anazingua, ngoja. Na nikikurudisha kwenye interview ya Chino hiyo hiyo, nishai kusikia mlishai kupigana na Chino.
Yeah.
Ilikuwaje?
Kaliza bwana. Bwana. Yeah, of course. Ilisha kutokea mikorozano mimi na Chino. Ile issue bana. Man. Okay, anyway, acha niseme hivi.
Sitaka kukuuliza kwenye simu.
Okay, iko hivi.
Ni muda kweli najua hiyo.
Yeah. Unajua ilikuwa ni ile issue, kuna michuano ya ngoma ya Alikiba, ile ya Sumu na Mario, then kuna Enjoy ya Diamond na Jux. Nakumbuka tuko kwenye, si ulikuwepo na wewe, ile kuna party ya Diamond ilikuwa anafanya na Juma Jux ya ilikuwa ni beach gani kule Mbezi, tulienda usiku. Then Alikiba alikuwa yani yeye ulikuwepo?
Mimi nadhani sikuwepo. Mimi nadhani sikuwepo.
Alikiba alikuwa anafanya promo ya wimbo wake Sumu huku hizi si jua jua nini Coco nini club is. Then Diamond wao walikuwa na party na Jux walikuwa wanafanya zile party kila siku. Alikiba akaja kucomment vipati mfululu, kama unakumbuka kuna kauli moja alianzisha Alikiba, mnafanya vipati vyenu mfululu eh? Sasa tulikuwa kule, nikaja kwenda kwa Diamond ile na Jux. Diamond akasema waambieni wasanii wenu kuanzia mwezi wa 10 mpaka Januari 2025 mimi nitawapelekea moto tu.
Nawapelekea moto tu.
Unakumbuka ile?
Nakumbuka hiyo.
Sasa baada ile kwenda watu tukarekodi zikaenda. Kuna account moja kaja kutokea Twitter imeandikwa Chino Wanaman. Akamjibu Diamond kwamba wewe unasema utatupelekea moto si nini? Wewe nani? Yaani kwamba game ya kwako na nini? Yaani kamkashifu Diamond.
Niliona pia mlizungumzia.
Ehe, ikaenda. Ndio ile kama unakumbuka watu wakaanza kushindanisha Chino na Diamond. Unakumbuka?
Okay.
Ama piano na nini, watu wanamshindanisha na Diamond na nini na nini. So mimi nilichofanya nikaja kuzungumza kwenye Wake Up. Niliona interview Chino kaifanya. Yaani alikataa kukubali kwamba yeye hakuandika. Of course inawezekana unajua kutrend eh? Hakuna msanii asiyopenda kutrend. So Chino aliutaka ule upepo. Unajua alikuwa bado mdogo alafu ana trend. Kwa akaona hapa hapa naondoka. So akawa kama hataki kukataa kwamba ile account ilikuwa ni fake, sio ya Chino.
Nakumbuka hiyo. Okay.
Mimi naijua ile account ilikuwa ni fake, sio Chino mwenyewe.
Okay.
So mimi nikaenda kuzungumza, nikamwambia Chino, hii account sio ya kwako na wewe hujaandika hichi najua, lakini wewe hutaki kuweka wazi, wewe unataka upepo uondoke. Sio wewe ni msanii, sio kitu kibaya. Lakini mimi ndo nikamwambia watu huyu sio Chino na nini na nini na nini, lakini usipende kuendekeza hivi. Wewe bado msanii mdogo, unahitaji mashabiki wa Diamond, unahitaji mashabiki wa Alikiba, unahitaji mashabiki wote wa kusupport wewe. Kama utaendelea kutengeneza battle na Diamond, utawagawa. Wewe hujafika zile fan base ya kina Alikiba. Wewe unahitaji mashabiki wa aina zote. Hiyo Chino akamind. Kwa ananitafuta. Mimi namtafuta.
Hakukupigia simu before?
Mimi namtafuta. Hakumpigia. Kuna siku tukaja kwenda DSTV tukakutana, lakini mimi nilikuwa na haraka, tukapishana tukaondoka zetu. So wakati Alikiba anazindua hiyo nyimbo, ilikuwa imeshatolewa lakini anazindua video Mbezi, hapo ndo shida ilipotokea. So mimi nikaenda kwenye hiyo event ya Alikiba na Mario. Wasanii walikuwa wengi, Alikiba yuko, Mario, Jaiva, star wote. Mimi naizungumza tu kwa sababu kisha pita hicho.
Ishapita.
So Chino akaniita Brother Ali. Mimi ananihitaji Almando, anaita Brother Ali. Sababu naheshimiana na Chino. Mimi unajua Chino anaanza kustruggle kitambo. Tunaenda kwa festival za Mikwani, Mtwara.
Nandi Festival nini nakumbuka, Kigoma, nakumbuka.
Nandi Festival Chino alikuwa dancer wa Rich Mavoko. So mimi nilikuwa nawapa moyo. Kuna siku moja tuliwahi kutelekezwa Msamvu. Msamvu pale. Wasanii hawapo, alafu sisi tuko hotelini, hatuna chakula. Chino madancers wapo nje. Nikamwambia tuanze, tukaenda kununua mahindi. Tulikuwa tunatafuta mahindi na kina Chino na nini na nini. So tunajuana nao, wananifahamu kama Ali. So akaniita Brother Ali, samahani. Nikaondoka, nilikuwa nimekaa mimi, ya Vido, Ricky, Roger, marehemu Zuchi, rest in peace my brother, Edwin wa Millard. Kwa tumekaa tu. Wasanii wamekaa pale, sisi tumekaa hapa. Tulikuwa tunakula nyama, nini, vinywaji. Kaniita Brother Ali njoo. Tukasogea kwenye magari. Niliposogea kwenye magari, akawa ananiambia Brother Ali hivi, mimi nikamuelewa. Nikamwambia okay, of course nilizungumza wewe ndio umepokea vibaya, lakini sikuzungumza kwa ubaya. Kama kijana naruhusiwa kukupa ushauri bro. Wala sio kwa ubaya. Chino akanambia unajua mimi nina watu. Mshaelewa, yani ana watu serikalini. Ndio issue ilipoharibikia. Yaani mimi nina watu serikalini na nini viongozi.
Anakutisha.
Yaani kwamba yani
Yaani kwa lugha ya rahisi anakutisha.
yeye inawezekana. Kwa hiyo mimi na watu na nini brother, kwa hiyo na nini maana yani ni kwamba huwezi kunifanya chochote. Sasa ngombe bro, mambo ya mimi na watu ya nini?
Lakini wewe ulikuwa
My brother sorry Chino, kwa sababu ya shapita.
ishapita. By the way, pia nishai kuongea na Chino. Nishai kuongea na Chino. Sema sikutaka kukupigia simu.
Shughuli. Okay. Akaambia mimi na watu na nini na nini. Sasa pale mimi niliponiambia na watu, bro, like what? Kwamba yani unajua zile kama vijana, mambo yakachemka pale.
Yaani ni nini yani?
Anambia bro, sasa unaona mimi sina watu au? Na mimi nikamwambia, kwa mimi sina watu au? Kwa unavyoniambia wewe na watu unanitisha, na mimi sina watu au? Au tunataka kila mtu aonyeshe watu wake alionao. Unajua ile? Kwani unataka Chino kwani unataka kusemaje? Mario simama pale. Kwani unataka kusemaje? Nikamwambia bro, mimi nilivyoona imeenda hivi, nikaondoka.
Okay.
Sikutaka kuongea, nikaondoka zangu.
Shari yani.
Nikasepa. Baada ya kusepa, Mario akaniita. Oe, njoo ndugu yangu Almando. Kwani nini? Ushaelewa? Sasa mimi ninaongea na Mario, Chino ndo akaja, hamna. Mimi issue si nini nini, mimi ananiponda na unajua ya. Bro, ngambia mwanangu. Mimi naongea na Mario, wewe mbona unakuja unataka kuleta vurugu nini Chino? Si naongea, wewe unataka kusemaje? Kaja hivi. I think sio alikunywa nini? Alirusha ngumi of course.
Okay.
So pale toka Varangati na nini na nini wakaamua kina Mario, kina Alikiba kaja tukazungumza nao na nini. Lakini kuanzia hapo tulikuwa tunawasiliana. Mimi wala ilikuwa sina noma. Watu wakaniambia nenda tu nini, nikamwambia hapana, hii imetokea rapture, si ni vijana. Ushaelewa? Wala haina haja ya kuendelea kuchuana na nini. Nikamwambia bro, mimi sikuoni bro. Alafu event ilikuwa haijaanza. Event ikaanza, mimi nikapiga kazi, kina Alikiba walikuja pale, Aidan, ushaelewa, Jaiva, ushaelewa, walikuja. Sisi tulikuwa tumekaa kama waandishi kundi hivi na wasanii wamekaa kwa, walikuja pale, bwana, sisi tunaomba mtusamee. Of course sio kwamba ni waliomba msamaha, ila tulizungumza nao kiukubwa, bwana, anambia no, sisi hazina hizo. Waandishi wote tulikuwepo pale. Marehemu Zuchi ndio alikuwa anaongea sana. Rest in peace my brother Zuchi. Mungu akurehemu popote ulipo. Vido, Roger, Ricky, sisi wana tulikuwa tunazungumza na nini. So ikaisha vile, lakini sikuonana na Chino. Baadaye akaja kunipigia simu kesho yake Chino na Mario akanicheki. Bro, sorry bwana kwa leo jana na nini na nini. So mimi was like bro, maana mimi yani hata sijachukulia issue, ilikuwa ni kama kupishana tu.
Sijaweka rohoni.
Nishanielewa? Court tunazungumza na tujionea, tukaja kuonana baada ya mwaka na Chino, huwezi amini.
Sasa kupitia hiyo scenario, kuna namna yote ilikupunguzia utendaji wako wa kazi ukiwa unahofia wasanii wengine kwamba kilichotokea kwa Chino in fact kinaweza katokea kwa mtu mwingine?
No. No. Of course, hakuna muda mimi nilikuwa ikitokea hivyo za wasanii siendi, kwa sababu najua yanaweza kaenda kutokea.
Me, I told you something. Bro, mimi nilikuwa Morogoro. Nilikuwa Morogoro. Mziki mnene. Ile ya majuzi inaitwa mziki mnene. Unajua Harmonize alitulipishana pale.
Na mkubwa.
Na Harmonize? Yaani Harmonize sasa, come on bro. Yaani man. So mimi nilivyoona event za wasanii, nikawa naona picha. Nikiona event za wasanii nasema hivi nikienda kwenye event tena alafu wapo wana pale. Tena kupishana tu. Kwa hiyo mwisho wa siku, mimi siendi. So watu wakaona unaogopa kukutana na wasanii. Sio kwamba nilikuwa naogopa kukutana na wasanii. Of course mimi nilikuwa sipendi kinachoendelea. Na wakati naanzisha recap.
Lakini by the way ulichokuwa unakifanya kilikuwa kinawafikia.
Yes, na ndio maana hata wale walikuwa mimi nikwambia kitu moja kabisa, sitaki kuongeza. Hata kionyesha DM za wasanii. Bro, wewe mwenyewe unaweza ukashangaa. The way mimi sipendi kuexpose hivi. The way wanavyotukana, wanavyo react. Ushaelewa? Mwanzoni, but now wasanii wamekuwa uelewa.
Baraka alikwambia anakutafuta akupige kabisa.
Umeona issue kama hizo. So mimi nikawa najiepusha kwenye event ambayo wasanii wako wengi. Umeshaelewa? Sitaki kujihusisha. Sababu kumpiga ni ngumu. Inawezekana tukapigana, si ndio? Yes. Yo, yani kuja kunipiga mimi na kuangalia na unanidunda ngumu. Inawezekana tukapishana, tukapigana. Which is haita picha nzuri. Ushaelewa? So mwisho wa siku ili kuepusha hivyo, mimi kwenye event nyingi za wasanii. Ushaelewa?
Okay.
Lakini mimi nikiona kuna konda nazungumza kwenye recap nazungumza.
Okay. Armando, tuachane na hapo.
Yeah.
Tuende kwa mshikaji wako Diamond. Mmoja kati ya mwanao wa siku nyingi sana.
Yeah.
Ujue kipindi mimi namfukuzia kujuana na Diamond, wewe ulikuwa unajuana naye kitambo sana.
Yeah.
Si unaelewa?
Yeah.
Kuna kipindi mlikuwa karibu sana sana.
Yeah. Yeah.
Watu wakawa wanahisi kwamba kuna situation inaweza ikatokea ya wewe kwenda kufanya kazi Wasafi.
Yeah. Yeah.
What's happened? Na kwa nini haikutokea hivyo? Wakati watu wengi tuliamini hivyo.
Mimi naweza nikakwambia kitu moja kabisa. Issue ya kwenda Wasafi hakuna haja ya kuficha. Kwani ufiche? Of course ilibaki hivi. Hivi. Sio tu kwenda Wasafi. So mimi nilikuwa na Safi na Diamond, nilikuwa nazungumza. Of course mimi nilikuwa kijana wake yani. Yaani kuondoa watu ambao wako kwenye media yake ya Wasafi. Mtu ambaye alikuwa nje ya Wasafi, ambaye ni mwanae, kijana wake, akiwa na jambo lote, El Mando 1 2 3 ni mimi hapo. Ndio maana tunakumbuka hata safari ya Katari, nenda na bosi wako pia Manara, kipindi kile ana wake zake wawili.
Na mlienda hadi Qatar. Na akiwa na wake zake. Nakumbuka.
Tulienda Katari kule. So you understand? So mtu wa media pekee ambaye alikuwa anazunguka na Diamond is me. Bro, mimi katika kitu nakiheshimu ni professionalism. Hata kama nikiwa mwanao. So mimi I told you, yani mimi nilikubali kuharibu watu karibu na Diamond kwa sababu ya kazi. Na kitu ambacho unaniuliza what happened ni hii recap.
Okay.
Yes. Recap ndio ilisababisha haya yote. Yaani mimi washikaji zangu wasanii.
Lakini recap kama mbona kama ni ya juzi hivi.
Recap ile tuenda Katari ilikuwa bado, lakini baada ya kurudi tukawa washikaji fresh. Kuna clip ni post hata wakati tunazindua Wasafi Festival pale tuko wote Serena tukazungumza sana, clip ipo kwa nazungumza.
Nakumbuka nakumbuka.
Lakini baadaye kadri siku zinavyoenda, nilikuja kuzungumzia I think tour yake pia ilikuwa ya Afro Nation ilikuwa Marekani. Nikaja kuizungumzia tour yake, of course haikuwa nzuri. So nikasema Diamond hizi tour 1 2 3 hajakaa sawa, anakuwa hivi na hivi na hivi. Nikatolea mfano kina Shaki kina David wanavyofanya tu
Alitoa mkeka mrefu.
unakumbuka eh? Akarusha mkeka bro nini nini. So sikuichukulia negative na mimi bro, yani mpaka ukaona mimi nakasirika nachukulia kitu negative brother. Hiyo si imekuaje? Sikuichukulia negative hata nilichukulia positive. Akaandika mkeka. So of course Diamond nilikuwa namzungumzia sana kwa sababu Diamond kipindi hicho alikuwa anafanya matamasha. Shosh, unakumbuka ile issue ya Rayvanny? Anaenda kwenye matamasha ya Wasafi, wanakuja na ubunifu malori manini. Mimi nikazungumza, nakueleza kweli, nikazungumza kuhusu Rayvanny.
Mtwara hiyo.
Nikasema Rayvanny ndo anafunika kwenye hizi show. Oh.
By the way kuna vita kubwa pia mimi naijua.
Yes, niliposema Rayvanny kwenye swala la ubunifu, kwenye swala la ubunifu Rayvanny aliua.
Nadhani tutakuja kuongea off camera.
Of course mimi siwezi kumlaumu Diamond kwa sababu unajua alichokuwa anafanya, alikuwa na protect brand. Ushaelewa? Kwa hiyo ili ya protect brand lazima ajaribu kukata wale watu ambao wanataka kuonyesha jamii kuna sehemu Diamond anafeli.
Okay.
Umeshaelewa?
Okay.
So mimi namuelewa, ndio maana nakwambia mimi sichukuli kitu negative, nachukulia in positive way. Ndio maana hata mimi urafiki wake na Diamond kuisha wala haikuniuma, sababu nilikuwa najua kitu ambacho nakifanya hakitakuja kuwa kizuri kwangu mimi na wasanii. Ushaelewa? Hakutakuwa na maelewano mazuri, hakutakuwa na urafiki tena. Alikiba the same, Diamond the same. Washikaji wote ambao walikuwa nao karibu.
Nafikiri sijui kama wewe unajua kama mimi naijua hii. Ulipokea barua kutoka kwa Diamond kwa mawakili wake kwamba Hutakiwi kumzungumzia yeye hadi wasanii wake wa kwenye lebo. This is exclusive, lakini mimi naijua.
Yeah. Sasa nifanyeje?
Sasa ilikuwaje pia? Kwa sababu ilikuwa kazi ngumu, unafanyaje kazi bila kumzungumzia Zuchu?
No, listen. Of course nilipata. Listen bro, mimi sichukuliagi vitu negative kama nilivyokuambia. It's all about positive way. Ndio maana hata nikaanzisha recap, nilikuwa najua tu kuna vitu vitakuja kutokea, lakini nilikuwa nimejipanga. Nita control vipi? Mimi nikwambia kitu moja, mimi hata matusi watu wanavyotukanaga hawaji kwenye akaunti yangu pia. Waenda mpaka akaunti ya ofisi.
Bongo Flava.
So even hata bosi anaona. Ushaelewa? Matusi, shoga wewe. Matusi yale ya nguoni, unaelewa zile? You understand?
No,
Fulani sio kufanya hiki. Hey, hey, hey. Ah. So sometimes inaenda kwenye account ya ofisi, so bosi anaweza anapita DMs, unajua zile? Anaziona. So sometimes anauliza, "Ali, are you okay?" Ambia, "Yeah, me I'm good bro." Yaani mimi kiukweli nilikuwa najua nini ambacho kinakuja kutokea. Ushaelewa? So hata barua ya Diamond of course ilikuja. Na mimi nilipokea positive way. Lakini mimi sikuacha kumzungumzia Diamond. Sikuwahi kuacha wala wasanii wake kwa sababu nilikuwa najua nini nafanya na niko kwenye professionalism. Ushaelewa? Niko kwenye ethics zangu za kazi. Umeshaelewa? Mimi sijamtukana, sijamwattack, sijafanya chochote. I just nazungumza kuhusu yani fact.
Diamond ana watu wengi ukitengeneza.
Nikisema Diamond ka drop, nakuja na detail. Kwa mfano jana mbona mimi nimezungumza mwaka huu 2025 Jux ndo kafanya poa. Unaona issue kama hizo? Zamani walikuwa hawaelewi na mimi nawaelewa. Zamani wasanii nikimzungumzia Diamond vibaya, anahisi natumwa na timu na Alikiba. Kwa sababu tulikuwa na karibu na wasanii wote. Nikimzungumzia Harmonize vibaya, anahisi natumwa na Diamond. Nikimzungumzia Alikiba vibaya, anahisi natumwa na Diamond. Lakini kadri muda unavyoenda wakawa wanaelewa, ah, kumbe huyu anaweza akamchapa Diamond, akamchapa Alikiba, akamchapa Harmonize wote. Baadaye vile vitu vilipungua. Lakini mwanzoni hata barua zinavyokuja nilikuwa naelewa. Bado wanahisi natumwa, natumiwa na watu. Ushaelewa? Lakini baadaye barua zilivyokuja na nini, sikuacha kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuona. Hiyo siku nataka kusubiri siku ndo Diamond anakamata anapeleka mahakamani. Nikasema okay, let me wait. Itakuwaje? But mimi sinafanya kazi yangu. Okay, ngoja mimi nifanye kazi. Lakini Diamond mimi najua ni muelewa. Inawezekana yeye alituma watu, inawezekana timu yake yeye alikuwa hajui na sikuwahi kumuuliza.
Ofisi yako ilichukuliaje hilo swala?
No, nilikuwa nafanya kazi kwenye ethics za kazi. Sikuwahi kuvuka mipaka. As long as unafanya kazi kwenye ethics, hujawahi kuvuka mipaka. Wala hakuniambia chochote. Mimi nilivyoona barua hii, kwanza mimi zilikuja ofisini, mimi sijui. Nilipigiwa simu tu. Sio nilikuwa nimesafiri. I think nilikuwa nimesafiri, sikuwepo hata Bongo. Nilikuwa sijui niko wapi, nafikiri nilikuwa kati ya Rwanda au South Africa. So nikapigiwa simu WhatsApp. Picha katumwa, afu sikuelewa. Nikaicheki WhatsApp, ah, hii nini? Sielewi, si mambo ya sheria, si nini, imeandikwa Kiingereza. Nikaachana nayo. Nikajua labda ni hizo, unajua unaonaga zile.
Hapo ulitumiwa na ofisi au?
Yeah, nikawa najua labda ni zile hizo labda nini teuzi. Ah, ngaza mimi mambo ya teuzi ya nini ya labda mambo ya serikali. Ah, mimi sihusiani mambo ya serikali rafiki yangu. Nikafanya tu hapo nikatulia. Lakini baadaye nilivyotulia ndo nikapigiwa. Nikamwambia umeona hiyo barua? Hiyo barua inatoka kwa wanasheria wa nani? Wa Begi.
Kwa Diamond.
Wanasheria? Ndo nikashika sasa. Wanasheria? Nikapitia. Yeah, niliambiwa nijibu kwa siku 7. Aliambiwa ujibu ndani ya siku 7, jibu. Jibu nini? Alafu nikasoma zile title. Miongoni mwa kitu ambacho wamemention pia ni ile issue ya Rayvanny. Ndio nilikuchokuambia mwanzo kwamba kuna title. Yaani wameandika title ambazo niliandika wakiamini, yani ilikuwa ni kwamba mimi naharibu reputation ya Diamond.
Okay.
I want to be clear bro. I don't think ni vitu vya kuficha, si vya kawaida hivi. Mimi ndio maana mwaka 2023 uko leo. 2023.
Yeah.
Sio leo, kwa maana yake vishapita na siwe kuvizungumza popote. Laiti ningekuwa nafanya hivi vitu kwa attention, ningechukua ile mabarua tia mitandaoni, unajua zile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya in professional way na wala hata siku react, nilichukua nikazisoma na haribu reputation ya Diamond aliyotengeneza kwa miaka mingi, najaribu kumtengenezea watu waonekane hajui na nini. Mimi naharibu reputation ya Diamond. Nikajiuliza mbona Diamond anapondoga na watu huko au anapelekwa na sheria pia?
Kuna familia vitu vingi.
Why me? So wakaona title pale, kuna title iliandika hivi, title iliandika hivi, title iliandika wanasheria. Jibu ndani ya siku 7. Ah, I was like, really? Ni jibu ndani ya siku 7? For what? Akasema nikamsoma bana, mimi sitaki kufanya chochote. Mimi siwezi siwezi kujibu.
Au kujibu chochote.
Cha ajabu yani mimi mwanangu, that is my confidence bro. Kipindi kinachofuata nikamchapa tena Diamond. Unaelewa?
Yaani hiyo umeletea barua lakini kilichofuata nikaichapa.
Sasa hiyo ndio ilizuia ndoto yako ya kwenda Wasafi. Au Wasafi wali
No. Hiyo Wasafi ilikuwa huko. Of course mimi, no, let me tell you something. Mimi sikuwa mwandishi wa radio wala TV. Trust me. Sikuwahi kuwaza yani mimi nitakuja kufanya kazi kwenye TV au radio. Sikuwahi, yani sikuwa na hizo ndoto. So hata naambiwa niende pale, naambia bro, mimi siwezi. Ushaelewa? Yani siwezi. Alafu kipindi hicho tushazoea kwenda kwenye ma event, alafu pia naona yes.
Unaokota.
So nishazoea tuenda kwenye ma event manini.
Unaokota.
Nishazoea yani kuruka yani. You know, alafu mara nasafiri mimi ofisi yangu of course hata nikitaka kusafiri naambia bwana nasafiri bwana. Wananiruhusu enda hata nje. Ushaelewa? Sababu yeye nasafiri.
Nakuelewa.
So mimi wala sikuwaza nini, nikawaza nikienda hapa kuna vitu vyangu sitakuwa nasafiri mpaka nipewe ruhusa.
Mshahara lakini ulikuwa clear.
Nini?
Everything it was clear.
Yeah, mshahara ulikuwa poa.
Kuhusu mshahara nini?
Sasa listen, mshahara wakati unakuja, mshahara obviously mtu anakuja kukupa offer, anakuambia tutakupa kitu fulani. Watakwambia wewe unalipwaje, labda unaweza kuwaambia tutakuwa tunakupa. Mimi sikuwapa hata option ya kuuliza nalipwaje. Yaani sikutaka tu kuambia.
Kipindi hicho kina Mtega walikuwa tayari wapo kazini.
Walikuwepo.
Okay.
Yeah, wakati nasafiri. Wapo ofisi Wasafi nafanya poa.
Okay.
Na mimi nilikutana wananiambia utakuwa unafanya kitu 1 2 3 4. Nikaangalia nikaona no. Mimi ndugu yangu mimi sitaki kujibu vibaya. Wala sio hakuwa Diamond lakini alituma watu wake wanani. Lakini sasa mimi nikasema mwanangu, you know what? Huku alafu kuna kitu nafanya. So mimi option yangu ya kwanza ilikuwa hata Crown walivyokuja nikamwambia bwana, naweza nikaja na recap. Na mimi nilikuwa najua hawawezi.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mtu nakuja na recap yangu na wanajua kabisa mimi recap naweza nikamchana boss wao au nikamchana boss. Kwa hiyo ananiuliza, kwa hiyo utamchana boss? Nikamwambia yeah. Akamwambia tutabadilisha. Nikamwambia tutabadilisha. Hii ndio identity yangu bro. Ushaelewa? Nikaenda kwa hiyo pia akaniambia uje, nikamwambia okay, nina recap na Mando bro. Hiyo ndio identity hiyo. So kama nakuja hapa nije nayo. Wakaniuliza swali the same question kwamba kwa hiyo ukitaka kumchana fulani bosi, nikamwambia na mchana. Akamwambia tutabadilisha. So mimi nikaona kumbe mtabadilisha. Siwezi. Of course, yani mimi nazungumza ukweli.
Okay.
Kwa hiyo issue ambayo tulikuwa tunapishana wala sio issue ya mishahara wala nini. Kwa tunapishana kwenye recap. Kama unataka nije, mimi nakuja na recap bro. Iwe inafanyika hapo.
Okay.
Iwe inaruka.
Okay.
The same way inavyofanywa huko, iruke, itaruka, hairuki. Ake. Wala mimi shida sio mshahara. Nikwambie kitu moja kabisa. Mimi nakwambia ukweli. We need money bro. Lakini we need to tunatakiwa tujitengeneze.
Okay.
So mimi huwa sitangulizi sana hela. Ushaelewa? Yaani sitangulizi nalipwa milioni ngapi, napewa ofa si gari, napewa ofa si tapangiwa. No bro. Mimi kwa sababu hivyo vitu vinaweza vikakaa ndani ya miezi 6 tu. Watu wakaona wewe brother, mbona impact yako tulio kuleta huku hujaionyesha bro?
Vikapotea. Yeah, sure. Nakuelewa.
Asante. So mimi nachotaka kwanza nikienda pale nifanye kazi. Hata bosi ambao umekuajiri pale unaona yes unafanya kazi. So mimi sikutaka kwenda kwenye media, kwenye radio. Mimi nakueleza ukweli.
Kwa hiyo wewe ulikataa.
Mimi kwa moyo wangu ulikuwa unaniambia mimi siwezi kufanya kazi radio au TV. Nilikuwa nataka kukaa Bongo 5.
Okay.
Huwezi amini, mimi nilikuwa nataka Bongo 5. Bongo 5 wamenipa nafasi, wamenipa option, vitu kama hivyo, barua zinakuja za wanasheria, lakini Bongo 5 wanaambia no, just do your work. Unaona? Nani wataweza kuvumilia vile? Unaelewa?
Nakuelewa.
Wewe unaweza ukapata moyo niende sehemu ambao watakuwa wanakwanza wanataka uachane na hicho kipindi. Why? So, lakini hawa watu wanakuambia fanya kazi.
Wewe achana na hayo mambo yote, wewe fanya mipaka.
Usivuke mipaka. Usivuke mipaka, kaa kwenye ethics za kazi. Ila fanya kazi. Wewe utaenda sehemu ambao wanakuambia acha kipindi hichi.
Sawa. Bana. Nadhani kwenye issue ya lifestyle kuna vitu vingi sana watu wengi walikuwa wanatamani kuvisikia kutoka kwako.
Yeah.
Lakini sasa ndio sisi tunashazoea kuwahoji watu, sisi hatuhojiwi.
Yeah, bro.
Kwa leo nadhani kuna kitu kidogo watakuwa wamekipata.
Yeah. Trust me bro.
Nikupongeze kwenye issue ya kufanya research. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafanya sana research.
Yeah.
Ikitokea jambo unafanya research afu then unakuja kulizungumzia.
Yeah, muhimu.
So jana nimeona unazungumzia issue ya Mkubwa Fella.
Yeah.
Unatoa uhalisia. Sijui wewe na umezitoa wapi? Mara sio mwanafamilia. Ulikuwa unatoa data.
Yeah.
Ni kwa nini Diamond amesitisha kumsaidia Mkubwa Fella? What's happened na wewe ulipata wapi hizi information?
Kwanza umezungumzia issue ya data, nimemkumbuka sana bosi wangu. Bro, mimi wakati nafanya recap, labda kabla tuende kwenye issue ya Mkubwa Fella, bosi wangu Nancy Sumari, my boss, Bongo 5, boss wangu huyo, ilikuwa yeye ndio shabiki wa kwanza wa recap.
Okay.
Kwa hiyo nikifanya recap anaipitia. Alafu anakuja kuniambia, Sijaona details.
Okay.
Tushaelewa? Anapitia recap, anambia sijaona detail hali. Sawa? I need details. Ukiwa unazungumzia kitu njoo na details. Trust me bro, mtu aliyesababisha mimi nikawa natoa details za recap ni my boss. Mimi nilikuwa nafanya yani, si unajua zile. Lakini bosi nikifanya kipindi kaka, kesho ananiita. Hiki kipindi utakuwa ufanye 1 2 3, ongeza hiko, ongeza, ongeza. Ish. Nikasema kama huyu ananiambia watu huko je, alafu watu smart wananifuatilia, no way. Kwa hiyo nikawa naingia chimbo zaidi. So shukrani sana my boss, na kuheshimu sana na I really appreciate you.
Okay.
Sasa tukuje kwenye issue Mkubwa Fella. Ni kwamba kwa nini
Diamond alisitisha msaada.
Ile issue ni of course kama nilivyozungumza, hiyo issue iko clear kabisa kabisa na wala haina haja ya kuvuta. Diamond alisitisha msaada kwa sababu ya kusimangwa na watu kumuona kama anaziba
Anasema nini?
tu hela kumsaidia mkubwa.
Okay.
Ushaelewa? Mke wake wala tu si Sabrina, inaitwa Sabrina. Yaani ni kama Diamond wewe why hutaki sisi tusaidiwe? Unasema wewe utamsaidia Mkubwa Fella na wakati sisi tunahitaji watu watusaidie. Umeelewa? So ukiona picha kama mtu anaona labda mtu anataka hela, mimi nataka nimsaidie Mkubwa Fella. Si ushaelewa? Lakini yeye anaona kama mimi nawazibia. Sawa.
The situation ya kwenda India na kurudi ilikuwaje?
Okay, situation ilivyo Mkubwa Fella, of course mimi sina haja ya kutaja ugonjwa wa mtu sababu watataja familia.
Ah, sure.
Ila ni kwamba yes, ila ni kwamba inavyo ni ile alikuwa anaumwa kitu ambacho alikuwa anaumwa na Dangote.
Wewe sio daktari.
Ushaelewa? Watu ndio wenyewe watajua huko alikuwa anaumwa nini. So ni issue ya kawaida. Hakuna mtu anataka maradhi brother. Kwa hiyo tumuombee mkubwa apone arudi. So walipelekwa TMJ hospitali kutibiwa pale. Ushaelewa? Ndio baada ya hapo labda madaktari ndio wakasuggest apelekwe wapi? India kwenye matibabu zaidi. Na pia Dangote alipelekwa pia India kama unakumbuka. So Diamond aligharamikia TMJ, then ikawa anaenda India pia alifanya nini? Aligharamikia zaidi ya milioni 100 kwa sababu kuna watu wengine wanne walienda kama watoto wake na watu wengine ambao watamsaidia mama mke wa Mkubwa Fella kumchakula baada ya company na nini na nini. Shikali alilipia karibia milioni 100. Lakini pia akampa pocket money milioni 20. Lakini kuna kigogo moja ambaye haina haja ya kumtaja akaongeza milioni 20. Kwa kama yes, akawa milioni 40.
Utaniambia off camera.
Akapewa hiyo. Lakini vitu vingine anaendesha Diamond. Unahitaji nini? Hiki hapa. Hiyo ina maana pocket money, usafiri, chakula na nini, dawa analipia. Kwa walivyotoka kule India wakaja Bongo. Diamond akawa anafanya vile vile. Anatoa dawa. Umeshaelewa? Yaani mkiwa mnataka kwenda sehemu, dawa. Umeshaelewa? Na hisi kuna hela pia ilikuja kutumwa kwenda kule baada ya kuja Bongo. Sasa kuja Bongo si matibabu madogo. Sio matibabu actually, ni kliniki tu kuchukua dawa kunywa. So Diamond anapotoa hiyo hela, inawezekana labda mtu asione kama hiyo hela inatumika in direct way. Kwa sababu mnachofanya ni inawezekana clinic mnaenda mara moja kwa wiki. Kwa hela unaona labda una milioni 20, alafu unatoa labda laki au laki 2. Unaona na hela nyingi. Ushaelewa? So Diamond alituma hela nyingi, I think alimtuma ndo Fumbwe, kapeleka kule kwa mama. Lakini sasa washarudi, wanahudhuria kliniki.
Hapo walikuwa sharudi Bongo.
Sorry. Lakini sasa yule mke akaja kuonekana yuko Dubai.
Okay.
Pap Dubai. Bigi akaiona, alafu unajua ukiwa unatoa hela unaiona, alafu ulikuwa unamjua mtu. Ushaelewa maisha yake. Yaani unaona kabisa hii hela hii.
Ni hela yangu.
Hii hela haijaenda kwa mzee. Hii hela imeenda kufanya vitu Dubai. Okay. Akakausha. Kaendelea, Diamond tunahitaji nini nini? Hela, anambia unahitaji dawa. Sawa, nanunulia dawa. Kwa Diamond baada ya kuiona ile akashtuka. Akasema inawezekana atoa hela zinafanya vitu vingine. Sasa mimi ukiwa unahitaji hela, I mean dawa, nanunulia dawa.
Sitoi hela.
Ikaenda yes, kawa anatoa dawa. Inawezekana kwa sababu mama ameenda alionja hela nini? Si unajua hela baba. Inawezekana mama kawa, huu sasa mbona anaanza kutoa dawa badala ya hela? Kwa ndo akaanza kulalamika pale. Umeshaelewa? Then ndo vikoje kuonekana mambo ya vibao kata na nini na nini. Diamond akawa na demand kumchukua mkubwa ili yeye ndo amtibu, yani amhudumie. Kwamba akiwa anahudumia, yuko hapa, mimi dawa anapelekwa kliniki na vijana wengi wanampeleka kliniki, dawa nini anakaa hapa. Inavyoelekana yule mama aligoma na familia akasema hapana. Sisi tunataka tumjue mzee na nini na nini. Sasa ndo hiyo ikaja labda watu wanataka hela na nini na nini Diamond. Sasa akaanza kuzungumza ni kwamba Diamond anazuia watu kumsaidia kubwa. Kwa sababu watu wanaamini Diamond ana hela. Kwa hiyo Mtu anaogopa kutoa hela ili amsaidie mkubwa, lakini like Diamond angemwacha mzee watu wachangie, inawezekana ingepatikana hela nyingi.
Ingepatikana pesa nyingi. Sasa hapo nimekuelewa.
Si ushaelewa? Inawezekana ingepatikana hela nyingi.
Yeah, of course.
Sasa Diamond akaambiwa, na yeye alikuwa anaongea kwa watu wa karibu wa Diamond ili taarifa zimfikie Diamond. Sio kwamba alikuwa anateta labda Diamond anahisi. Yaani alikuwa anazungumza kwa watu wa karibu ili wamfikishie kwamba wewe ndio kizuizi tusipate hela. Unaona okay, kumbe watu wahitaji dawa. Wanachohitaji ni nini?
Ni pesa.
Ni hela. So mimi ninavyotoa dawa kumbe nakosea, hawa wanahitaji niwape hela. Okay. Kama mnaona mimi nawazuia watu wasiwasaidie, family life, mkasaidiwa nao watu. Mimi niacheni nitulie. Mshaelewa? Kwa sababu kwanza natoa hela mara mnaenda Dubai. Natoa hela mara mnapiga mnakula bata. Natoa hela mara nini? Aha. Kwa kumbe mimi nazuia, si ndio? Sawa. Naombeni hawa watu ambao nyinyi mnataka wawasaidie, wawasaidieni. Alafu mwamba kashatoa hela nyingi karibia milioni 200. Ukiachana na zile za India, sawa, matibabu, chakula, hizi za hapa za kliniki, ushaelewa, za kutuma na karibia milioni 200. Alafu ukiangalia Mkubwa Fella na Diamond walikuwa, yani sio kwamba ni baba yake mzazi. Diamond ameamua kujitoa kumsaidia kwa sababu Mkubwa Fella alikuwa anafanya kazi W. Yaani Mkubwa Fella WCB alikuwa ni mwajiriwa kama Diamond. Diamond WCB ni mwajiriwa. Kuna brand ya Diamond na kuna brand ya WCB. Aliyewaajiri watu wote wale ni WCB ambaye ni kampuni au taasisi.
Lakini iko chini ya nani? Ya Diamond.
Yes, si ndio maana kuna wakurugenzi.
Okay.
Unakuta huyu mtu ana share, mwingine ana share, lakini ile ni taasisi ambayo imemwajiri Diamond, imemwajiri Mkubwa Fella, imemwajiri Salamu, imemwajiri Babu Tale, huyu Don Fumbwe na watu wote ambao wako pale wameajiriwa na Wasafi. So kama Diamond anatokea show, wote wanalipwa. Diamond akilipwa, atalipwa Salamu, atalipwa na huyu na huyu na huyu. Kwa kila mtu alikuwa analipwa. Umeshaelewa? Kama mfanyakazi mwingine. So Diamond alikuwa analipwa na Wasafi na Mkubwa Fella analipwa na Wasafi kama taasisi. So kulikuwa na haja hata Diamond kumute. Sababu mimi ulikuwa unidai. Si ndio? Alafu sio kwamba ni ubinadamu nafanya.
Ni ubinadamu.
So ninavyofanya kama ubinadamu, then anatokea mtu mwingine ananisimanga. Yaani kuonyesha kwamba mimi ilikuwa ni lazima nimsaidie. Na wakati sio lazima. Nimejitosa karibia milioni 200. Then inaonekana bado mbaya.
Mtoto wa mkubwa kwa upande wako alikosea au alipatia?
Mtoto mkubwa gani?
Mtoto wa Mkubwa Fella uliposti?
Niliuliza, sijui kama ni mtoto Mkubwa Fella.
Okay.
Nilisema hivyo kwa sababu mimi najua mtoto Mkubwa Fella namjua yule wa kike.
Bado okay.
Yule jamaa mimi sijui.
Okay.
Huenda ni kweli, lakini kama ni kweli alizingua big time. Yaani wala kama ni kweli ile clip yule ni mtoto Mkubwa Fella. Kazingua sana. Kwa sababu anavyoeleza Diamond nisha unfollow, sifuatilii muziki wake. Alafu ukiangalia mtu kasaidia baba yako. Na Mkubwa Fella kuna clip inasambaa amesema nimesaidia wasanii 101, sio 105.
100 na 100 na
Haya tuseme 105. Why Diamond na sio wale wengine 102?
Lakini pia hizo lawama zinaenda pia na kwa kina Mbosso.
Mbosso anasema anamsaidia, si ndio? Mbosso anamsaidia, si ndio? Lakini sasa Kalisa, kwa nini Diamond? Na wakati mtu anajitoa katoa karibia milioni 200. So maana yake ni kwamba wewe unakuja kusema mimi ni follow Diamond atapata laana. Apate laana hao? Na wakati mtu kasaidia.
Nani kazungumza hiyo kauli?
Si ndio dogo alikuwa anazungumza Diamond atapata laana na nini na nini.
Okay, okay.
Ushaelewa? Asipomsaidia, mtu kasaidia karibia milioni 200. Na tena sio kwamba za kuzungumza. Even mke wa Mkubwa Fella kasema Diamond mwanzoni alikuwa anatusaidia, sasa hivi hapokei simu. Kwa sababu nilizungumza pia kama mke wa Mkubwa Fella anasikia, ajue wapi alimess up, wapi alikosea, ili kama kuna anataka kwenda kuzungumza na Diamond, atajua sehemu gani pa kuanzia. Nimeshaelewa vizuri. Na wakati nakuja nimeona yani jana Don Fumbwe alifanywa interview pia na ile hata si tumeifanya. Nimeona amejibu. Yaani ni kwamba yani yeye mke wa Mkubwa Fella amejibu, anasema amepiga moja, mnaanza kujichokonoa.
Don Fumbwe.
Je, nikipiga la pili? Mbona hiyo sasa mindset?
Kwa ni vita au?
Ndio maana nimekwambia unaona mindset. Yule Don Fumbwe na watu ambao walijibu hoja zake. Yeye alieleza kwa nini Diamond apokee simu. Then watu wakaja kuclarify kwa nini Diamond apokee simu, kitu ambacho kingetakiwa kiwe msaada kwake.
Okay.
Yaani kwamba okay, Diamond apokee simu kwa sababu ya 1 2 3 4, si ndio? Mimi natakiwa kupita wapi? Kama nahitaji msaada wa Diamond, angekuwa ni mtu ambaye anataka kumaliza ile jambo. Lakini inaonekana mtu anataka kutrend. Mtu anataka attention. Kwa sababu huwezi kuniambia wewe mtoto mzee anaumwa, wewe unajaribu kujibishana mitandaoni kaka.
Sure.
Umeshaelewa? Huo ni mume wako, si ndio? Inawezekana wewe tunakufahamu kwa sababu wewe mkubwa. So ungetakiwa kwanza tuangalie hali ya mgonjwa, tuache kujibizana. So hiyo ni kitu ambacho kiukweli mimi niliamua kuclarify sababu niliona watu wengi wanazungumza, mwingine anatoa sababu hii, mwingine anatoa sababu hii, na wakati mimi sababu nilikuwa naijua. Kwa
Wewe sababu uliitoa wapi? Kwa sababu wewe sio mwanafamilia.
no, ukiniuliza sababu nilitoa wapi, of course mimi si mwandishi.
Kwa natakuwa pia ni yes, fanya research, nimepiga piga simu, piga simu na nini, nikauliza kwa mtu wa muhimu kabisa.
Ulifanya research. Ulipata ndugu wa karibu. Okay. Mm.
Umeshaelewa? Ndio akanieleza.
Mm. Mm.
Akanieleza situation nzima ilivyo.
Mm.
Mimi ni kwa nini kwani siri bwana?
Mm.
Ndio nikaja kuzungumza.
Okay. Mwaka 2026 kwa kumalizia utakuwa ni mwaka gani kwenye generation yetu ya tasnia? Unatamani labda kitu gani, labda tuongeze, tupunguze nini kwa sababu
Yaani kwa mwaka 2026 content is key. Content is key, bro.
Mm.
Yaani ukitaka kuwin 2026, deal na content.
Mm.
Na ndio maana hata juzi nimeona interview ya 69 Tekashi, msanii wa Marekani, analalamika.
Mm. Mm.
Nowadays watu wenye nguvu ni ma influencers na content creator na ma streamer.
Mm. Mm. Mm.
Umeona anachofanya IShowSpeed, eh?
Mm.
Hiyo ni content.
Aisha Speed, yeah. Mm.
IShowSpeed anafanya tu anapata watu wangapi wale?
Mm.
Hakuna star yote Afrika anaweza kafanya vile.
Mm.
Yaani aende taifa apate umati kama ule, hayupo.
Mm.
Hiyo niamini mimi kabisa.
Okay.
Hapa star Africa anaweza kaenda kufanya kama alivyofanya Kenya pale South Africa. Nitafutie.
Star stream au star kiujumla?
Mtu maarufu anaweza kateka dunia kama vile jana.
Yoyote.
Kafanya nini, brother? Maana yake ni nakupa picha gani? Brother, content is the key. Sasa hivi watu wenye nguvu sasa hivi sio wasanii. Alikuwa anazungumza anataja akina Kai Cenat, wale ma streamer kutoka Marekani.
Mm.
Anamtaja Mr Beast, streamer kutoka Marekani, anamtaja Speed, IShowSpeed.
Mm. Mm.
Nao Marekani wana nguvu kuliko mastar, kuliko wasanii yani, kuliko marappers.
Wakina Aisha Speed.
Yes.
Lakini mbona Tanzania si kama tunawadharau? Hebu
Kwa sababu sisi tuko nyuma.
umepitia comment.
Listen bro, listen.
Huyu ni nani huyu?
Listen bro, sisi Tanzania tuko miaka nyuma, miaka 10 nyuma ya watu walioendelea kwenye sala la teknolojia, ubunifu, kila kitu.
Mm. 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 Mm.
Sisi tuko miaka 10 nyuma.
Mm.
Siku ambayo tutakuja kuelewa huyu YouTuber ni nani, ndio tuna miaka 2030 na kitu.
Mm.
Yule unaomtaja ni nani? Rais wa Marekani wakati anafanya kampeni za urais amewatumia ma streamer Speed, Kai Cenat kufanya kampeni.
Ah.
Unanielewa?
Mm.
Huyo unaomuita nani? Ana uwezo akienda kwenye taifa anasimamisha mpaka rais.
Yeah.
Jana umeona rais wa Ruto kazungumza kuhusu IShowSpeed.
Wa Ruto. Mm. Noma sana.
Umeshaelewa? Kazunguka mataifa yote.
Karibu Tanzania.
Umeshaelewa? Anaalikwa kwenye ma event makubwa. Yule anamsimamisha Ronaldo, Cristiano, vuta picha. Cristiano Ronaldo anamjua Speed, anasimama, anashuka, anapiga naye picha, anamwambia mwanangu anakufuatilia sana. Umeshaelewa brother?
Okay.
Sasa ndio maana siku tukija kujua umuhimu wa watu kama wale, ndio tutakuja kuzungumza ana faida gani?
Sasa sikia, according to your view, unahisi kibongo bongo IShowSpeed anaweza kana mfahamu star gani?
Bro, juzi wakati uko kwenye live ya Kenya, watu walikuwa wanaandika, simu yake sanaiweka hapa. Yaani hiyo simu maana yake anasoma comment, anaangalia subscriber wanavyopanda.
Mm. Mm.
Watu wakawa na comment neno mood na Ruto.
Mm.
Akauliza mara kwanza, what is the mood? Anamuuliza Mkenya, mood ndo nini? Wakenya wenyewe wanajua maana ya mood.
Mm.
Then akasema Ruto, who is Ruto? Ngoja nikusikilizishe hiyo clip, brother. Umeshaelewa? Sasa huyo ni rais ambaye rais katoka kuzungumza. Katoka kuzungumza rais.
Mm.
Rais wa Kenya akamkaribisha.
Mm.
Then yeye kwenye live anauliza who is the Ruto? Sasa huyo ni rais. Sasa vuta picha, atakuwa anamjua nani? Let me show you something, brother. Ili usiandikie mate. Iko wapi ile clip? Iko wapi ile clip?
Okay.
Ile clip. Nataka nikuonyeshe ile clip.
Kwa hiyo maana kibongo bongo hapa bwana kina Nkonzala hawezi kuwa anawajua.
Brother, no.
Kina
No, nataka nikueleze kitu. Ngoja usikize hii clip.
Mm.
Sikize hii clip.
Mhm.
Anasemaje?
Okay.
Who is it?
Ruto, who is Ruto?
Sikiliza. You understand eh?
Yeah, sure. Sure.
Yaani rais katoka kuzungumza na IShowSpeed, karibu Kenya, welcome Kenya na nini na nini. Then yeye kwenye live anauliza who is the Ruto?
Mm.
Ruto ni rais, brother.
Mm.
Yaani mtu wa kwanza anayetakiwa kufahamika kwenye taifa ni rais.
Mm.
Yaani hiyo ni level ya juu sana, lakini hamjui.
Mm. Ina maana watu wake wa karibu hawakumwambia kama bwana, man, this is the president.
Kwa sababu yeye I don't know kiukweli. Watu wa logistics maybe yeye na kasahau labda.
Mm.
Lakini point yake sio kuwajua viongozi. Yeye ni kwenda kukutana, kutangaza taifa lako.
Okay. Okay.
Anachofanya ni utalii.
Okay. Okay.
Umeshaelewa?
Mm.
Ndio kitu ambacho anachofanya pale. So sisi manake sisi kwa mfano sisi ma content creator wengi vitu tuko local na kitu ambacho kinatukwamisha ni local, bro.
Mm. Mm.
Lugha.
Mm.
Toka.
Okay.
Hebu nikuulize swali moja.
Ina maana
Anapita nani? IShowSpeed hapa. Unaona anavyofanya huko mataifa mengine? Anaweza kasimama kwa mtu mmoja akawa anamuhoji.
Yeah, sure.
Bongo akioji hapa nani atamuelewa?
Kwa hiyo hiyo inawezekana ni moja kati ya sababu ambayo imefanya yeye asije Tanzania.
I don't know, lakini inawezekana pia. Lakini mimi nilichosikia sababu nyingine ni masuala ya internet.
Ah, okay.
Umeshaelewa? Kuna internet inaitwa Starlink ya Elon Musk au Elon Musk.
Okay.
Kwa yeye wakati anakuja kutembelea Afrika, watu wake wa logistic walikuwa wanauliza pia. Hiyo ni moja ya sababu, sisemi ndio hiyo sababu. Labda wapi kuna internet kubwa. Kwa hiyo kuna mataifa of course kaenda ambayo hana Starlink of course, lakini moja ya sababu ilikuwa ni internet. Kwamba nikifika kuna internet ambayo ni Starlink inatoka Marekani. So wa Marekani huwa wanaamini zaidi vitu vyao. Kwa akisikia kuna internet ya Kimarekani iko taifa fulani, anaamini pale kuna internet.
Hivi unahisi angekuja Bongo angepokelewa na kina nani? Watu wa kariba yake. I mean Mastreamer, haters.
Mimi nahisi, mimi niliwaza kitu moja. Kuna mshikaji huko Zanzibar anaitwa Jamal. Yule jamaa wa kupiga makachu.
Okay.
Very smart guy. Wa pili Leonardo.
Okay.
Yaani yule mtu ambaye anazungumza ungempa Leonardo kwamba Leonardo, ongea naye ndio mnazungumza naye kwenye kuscreen.
Okay, sawa.
Leonardo anaweza. Yaani anaweza kumsikiza akamjibu na akamuelewa.
Okay. Mwingine?
Kwa wale wanaotaja wa Zanzibar, yule jamaa. Kuna mshikaji mmoja anafanyaga content of course ingawa sio za hizi, anaitwaga Ali, sio Ali nani? Anafanya za Azam ile Marine na nini na nini. Ukienda kumtafuta na hisi utamwona. Anaitwa Ali nani nimemsahau. Watu ambao mimi kiukweli naona wale walikuwa wana deserve. Jamaa yule anafanya sana makachu. Yuko Zanzibar. Then Leonardo.
Kilipo?
Eh? Clipeo mimi na Clipeo of course yuko vizuri, lakini Clipeo nahisi hayuko hajachangamka sana kama mtu kama Leonardo. Ushaelewa? Kama unaona mfano alikuwa Zimbabwe akakutana na yule mshikaji yule IShowSpeed wa Zimbabwe yule. Jamaa alikuwa yani mpaka IShowSpeed same time anabaki anamwangalia, what?
Noma, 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 noma.
Huyu jamaa bwana anaongea vizuri, huyu ni Zimbabwe kweli, unaelewa?
It's amazing, yeah, sure.
Sasa tupate mtu ambaye hata ule jamaa Blue Boy yule, sio anaitwa Blue nani wa Kenya, Blue nini? Nimemsahau, alikuwa na mhost juzi. Jamaa yuko down. Yaani IShowSpeed haja enjoy. Sababu jamaa hata akimuuliza jamaa watu ambao vichaa kama yeye.
Huyu anapenda ukichaa.
So unaona kama Leonardo wangeendana naye kiukweli. Kwangu mimi wangebatu vizuri, Leonardo achangamka na nini. Kwa kwangu mimi ni kwanza mtu wa kwanza nilimwaza Leonardo.
Na sorry, inawezekana labda nakuuliza swali kubwa ambalo liko nje ya uwezo wako, lakini pengine labda wewe ushafanya research kuliko mimi. Na ni akiwa anaenda kwenye nchi fulani, yaani ni vitu gani huwaga wanaangalia, ni watu gani huwaga wanawaandaa, au inatokea as a freestyle tu kwamba kama Ronaldo katokea katokea?
No. Watu wa logistics wake, watu wake wa logistics lazima waandae mtu wakifika kwenye taifa. Before ya kufika kuna timu yake inafika kwanza.
Kwa mfano kama labda Tanzania, si ndio?
Yes, kuna watu wake lazima waje wajue Tanzania kuna streamer gani ana nguvu ambaye atakuwa na kumuongoza.
Okay.
Hawezi tu kwenda kuparamia. Unaona juzi kakutana na Tenge, Tenge, Tenge brother, hawezi tu kukurupuka kakutana na Tenge akampa hela.
Haikuwa bahati mbaya.
Yeah, haiwezi kuwa bahati mbaya. Kwa sababu ukifuatilia kwenye post, kwenye page ya Tenge, Tenge anasema naenda Kenya kukutana na IShowSpeed. Before anasema naenda Kenya kukutana na IShowSpeed.
Aisha.
Maana yake ni issue ambayo tayari anajua Tenge ana nguvu. Tenge katumiwa na mastaa wakubwa duniani kaka.
Yeah, sure. Sure.
So anajua huyu nikikutana naye atanipa watu wake wa Kiafrika.
Lakini mbona kama Tenge ndo alikuwa very emotional.
Sasa of course IShowSpeed ni mkubwa bro. Lazima uwe emotional kwa sababu unakutana na star mkubwa brother. IShowSpeed ni mkubwa. IShowSpeed bro anakaribishwa mpaka kwenye UEFA. Mieleka, anaenda kupigana mieleka katika ma event yote makubwa.
Sema ana balaa yule jamaa.
Brother, yule ana nguvu sana ndio maana anatumika. Yaani unaona hizi show kwa mfano za kimpira hizi duniani. Brother, anaenda timu ya Madrid anakutana na wachezaji wote wa Madrid. Anaenda Barcelona anakutana na kina Yamal. Anaenda Manchester anakutana na wachezaji wa Manchester, anakutana na Ronaldo. Bro, unamchukulia poa?
Watu wako wanajiuliza pengine dogo ana kipato.
Yes, unatengeneza pesa bro. Unaona hizi Ruto anafanya Afrika ni za nini? Alafu hajafanya Afrika, anafanya tour dunia nzima. Kaenda Asia, kaenda Ulaya, Marekani, Brazil kashaenda, kaenda mabara yote anazunguka.
Ila anajua. Yule ni mzaliwa wapi? By nature.
Marekani?
Okay.
Yes, yule ni Marekani brother. IShowSpeed ni Marekani, ni streamer au YouTuber kutoka Marekani. Ana miaka 20 tu.
Noma.
Unaona balaa lake? Miaka sasa vuta picha.
Mean that yule ni bilionea.
No, bilionea hapana, labda milionea. Kwenye in terms of USD bado hajafika level ya bilionea. Ronaldo kafika juzi kwenye bilionea. Cristiano Ronaldo juzi ndio katajwa kama bilionea.
Lakini Aisha anaweza akawa ana own hata bilioni 10, 20, 30, 40, 50.
Za Kitanzania, za ki USD.
Tukizileta kwa Tanzania.
Ah, za kibongo hii issue ya kawaida. Kwanza bilioni ngapi?
Ne?
Bilioni ngapi unasema?
Labda bilioni 50 hivi 20.
Bilioni 10. Bilioni 50 unajua ni USD ngapi? USD milioni 20.
Kwa anaweza akawa nayo.
Milioni 20 USD anakuwa nayo ambayo sasa huku bilioni 50.
Okay.
Yes, hiyo anaweza kuwa nao.
Ina maana huko ni bilionea kwa sababu ni
Kwa sababu yule jamaa kanunua Lamborghini.
Lamborghini akaichora picha ya Ronaldo. Lamborghini unajua bei yake? USD karibia milioni 1.9 au milioni 2. Ambayo ni karibia bilioni 5 za Kitanzania.
Basi.
Ana Lambo, kainunua Lambo. So maana yake ni kwamba ni mtu ambaye sio haba. Alafu kwenye tour zake anaenda na private jet. Private jet kukodi, user alikuwa anaongea T-Pain. Kukodi private jet kutoka jimbo moja Marekani kwenda lingine, alikuwa anatoka LA anaenda Las Vegas. USD dola 120,000 ambaye karibia milioni 300. Si ushaelewa? Sasa yeye hizi tour zake zote anatembea na private jet.
Hivi unahisi angekuja Tanzania, swala la mwisho, angetuongezea kitu gani?
Utangaza utalii brother. Unaona Kenya wanavyotangaza? Kwanza kapewa ofa kazunguka na helicopter juu Nairobi, anavyoisifia Nairobi. Alafu ile jamaa anatazamwa na dunia nzima. Kaenda Masai Mara, mbuga ya wanyama ile. Umeshaelewa? Kaenda kutangaza utalii wa Kenya. Kaitangaza Kenya. Umeshaelewa? Kazungumzia vitu vizuri vya Kenya. Akija Tanzania brother. Yaani huyu akifika kwenye taifa lako, impact ya utalii itaongezeka tu. Akija Tanzania tuna vivutio vingapi? Ambao sisi tunaamini bado wazungu na watu wa nje dunia nzima haijavijua. Maana yake angetusaidia kwenye kutangaza. Hiyo ni promo ya bure.
Okay, bana, leo nilikuwa na Armando kutoka Bongo 5. Nadhani tumezungumza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Pengine ulikuwa unategemea kupata kitu kimoja.
Yeah, bro.
Lakini tumejaribu kuzungumzia vitu vingi kwa sababu ya data. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye namkubali kwa sababu ya data, upembenuzi wake wa mambo.
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu mimi kibao nilikuwa sivifahamu.
Yeah. Yeah.
Nilimemuuliza kwa confidence kwa sababu najua ni moja kati ya ufanyaji wake wa kazi. Yaani ni moja kati ya majukumu yake ya kazi.
Yeah. Yeah.
So tuambie next week tuwe na mtangazaji gani? Sasa hivi tunataka tudili na watangazaji.
Hongera brother.
Maliza.
Safi mwanangu.